Mungu anataka tuwe waaminifu kumtolea zaka na dhabihu, kumtolea Mungu fungu la 10. Tukifanya namna hii kwa uaminifu watumishi wa Mungu, cha kwanza maajenti hawatakuweza. Kwa nini? Ameeleza hapo, anasema hivi, mimi nitamkemea yeye alaye. Anaposema nitamkemea yeye alaye, maana yake anayekuja kuharibu maono yako na kile ambacho Mungu ameachilia baraka zije kwako. Sasa ukimwibia, akisema akiwa mwizi, basi unajua shetani ndio mwizi. Akikushawishi ukaona, hela hii kidogo tu nina 50,000, nitoe tu 5,000 na mimi ni mchungaji, unajua na ndio nalea watu, unaikunjia huko. Katika ulimwengu wa roho unapiga shoti. Shetani atakuja kuingia pale pale, atakukamatia pale pale, na kutoka kwa mlango hako atapanda mbegu zake nyingi mbaya. Mara nyingi unakuta watumishi wengi, wachache tu ndio wamefaulu. Watumishi wengi wanafundisha sana washirika kutoa, lakini wao hawatoi, hasa fungu la 10 na nini na zaka. Mimi sisemi unazipeleka wapi, wewe unajua mwenyewe Mungu anavyokuelekeza na utaratibu wa dini yenu, si ni sawa? Na jinsi Mungu anavyokuelekeza. Lakini usimwibie Mungu nini? Zaka na dhabihu. Utafundisha miaka yote 10, kanisa litadumaa. Aliyefungua mlango sio shetani, ni wewe ndio shetani akaja. Mungu atakutumia maeneo mengine kama punda, lakini kwa kweli hatakuwa na kuamini. Atakuwa anakutumia tu kwa sababu una roho ziko pale zinazokusubiri neno la Mungu. Atakuwa anakutumia, lakini uchumi wako hautasogea na uchumi wa kanisa hautasogea. Kwa nini? Wewe mwenyewe ulifunguaga mlango, wewe ni mwizi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ufahamu wako kwenye ulimwengu wa roho utafungwa. Anayekuja kufunga ni agent. Anapataje namna ya kuja kufunga ufahamu wako wa rohoni kwenye moyo wako? Anasema anapata kwa sababu umeacha gepu, umekuwa mwizi. Kwa kuwa umekuwa mwizi, mimi siwezi kukulinda. Kwa shetani anakuja.